Kutengeneza madhabahu, kwa sababu wakati unamhitaji Mungu, hakuna mahali pengine utatoa baraka na ushindi wa maisha yako isipokuwa kwa madhabahu. Wacha madhabahu ikujuange. Wakati umeleta dhabihu mbele za Mungu, hata kama wengine hawakujua, pengine uliweka kwa bahasha, hata hakuna mtu mwenye alijua ulitoa ngapi, ukaileta mbele ya Mungu, ujue hiyo dhabihu itakuwa ikikuongelea mahali popote penye upo. Wakati wowote utakapohitaji msaada wa karibu, Mungu atakuwa pamoja naye, kwa sababu kuna kitu kinakuongelea. Kama sasa hivi venye tunaongea na wewe, wacha ama niongelee tu kwa jumla. Wakati mtu anachukua wakili, mtu amekustaki, pengine ulimgonga kofi na ukamgonga ngumi, akakupeleka kotini. Kukupeleka kotini, unaenda unaambiwa tarehe fulani ndio kotini, unaenda unaketi chini na unaenda na wakili wako. Ukiwa mjanja unaenda na wakili wako. Yule mwenye alikustaki anaenda akiwa yeye mwenyewe. Anakaa chini kama venye Brian amekaa chini hapo, na huyo mwingine anakaa hapo next to Brian. Unakuja wewe na wakili wako. Wakati jaji anastaki mashtaka, anaita jina ya mwenye alimchapa. Yule mwenye alimchapa yeye ameketi chini na wako na wakili wake hapo. Badala ya mwenye alimchapa amke, wakili wake anaamuka. Anasema, I am here my lord. Niko hapa. Na nimekuja. Unasikia yule mwenye alikustaki ameweza kuambia jaji, jaji, sio huyu mimi, sio huyu alinipiga, sio huyu mwenye amesimama alinipiga. Unaona sasa kuchanganyikiwa. Sasa unapata anaambiwa na koti, wewe nyamaza kimya kotini. Anaanza kushindwa, kunaendaje? Kunaendaje? Yaani mwenye alikuchapa hata aongei, hata hajasimama. Mwenye amesimama ni jamaa mwingine hapo amevaa suti. Ati sasa huyo ndio mtu. Sasa unashindwa, huyu ni wewe alinipiga kweli. Na ukienda kuongea jaji anakuambia funga mdomo. Hebu nyamaza, kimya katika koti. Ni makosa kuongea katika koti. Inabidi unyamaze. Yule jamaa mwenye amekuja kukuwakilisha, huyo ndiye anaongea kwa niaba yako. Huyo ndiye anakutetea kwa niaba yako. Hivyo ndivyo wakati umeleta dhabihu mbele za Mungu, hivyo ndivyo kuna kuanga. Mambo yako inaendeleanga bila wewe kusimama. Mambo yako inaendeleanga bila wewe kustruggle. Umeketi tu chini, mambo inajisongesha yenyewe. Hapo ndipo mapepo zitashindwa. Ai, kwani ni nani tulikuwa tunang'eng'ana na yeye? Ai, hapana Mungu Bwana, sio huyu, sio yeye tulikuwa tunataka akose kubariki, ni yule mwingine. Unapata baraka zako tu zinakufikia bila kustruggle. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna kitu kinakuwakilisha. Dhabihu ni kukuwakilisha, inakuwakilishanga. Bwana asifiwe. Dhabihu ni wakili. Kwa hivyo wakati unajitolea, unanyamaza, siku moja unasema wacha nikuje na bahasha nibariki kazi ya Mungu, unaileta katika madhabahu, usidhani umepoteza. Umewekeza, we umeweka wakili wa kukutetea. Utapata wakati mashida zako zinang'eng'ana na wewe, nazo hizo mashida badala zing'eng'ane na wewe, zinapata zinang'eng'ana na dhabihu. Zinapatana na dhabihu ndio inang'eng'ana nazo. Bwana asifiwe. Mpaka shida zinakubali kuondokea, kwa sababu wewe kwa nguvu zako pengine haungeweza. Kama mimi saizi venye mambo ambayo ninapitia, kama mimi ni kwa hekima yangu singeweza, lakini mawakili wakiwa ndani mambo inaenda vizuri. Sasa wakati umetoa dhabihu ni kama power ya wakili ndio inakutetea, ndio inaongea kwa niaba yako, inajua sheria ya kugonga shida, inajua sheria ya kufukuza umasikini kuliko wewe venye unaweza jitetea. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, penda Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, na Mungu atakuonekania. Bwana asifiwe. Nataka upigie Yesu makofi mazuri, kwa sababu mimi sisongi zaidi ya hapo. Pigia Mungu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Amen, amen and amen. Na bila kutupa wakati, nitarejesha mikrofoni hii tunapoelekeza, na ninataka ibada zetu zikiwe zikiisha exactly saa 7. Kwa hivyo that's why unaona tunajaribu kufanya tuna keep time kabisa, ili tusiwe tunakaisha watu sana. Watu mimi nawajua, watu wao wanalalamika wakikaishwa sana kanisani. Kwa hivyo mimi sipendi kanisa hili liwe na mtindo wa kukaisha watu sana. Tunatoka saa 10, tujaribu sana tu keeping time. Bwana asifiwe. Kila jambo tukiangalia wakati venye iko, wageni hata wakipewa nafasi wenye wana, na wenye wako na zile pengine nafasi zenye ni lazima waongee, tukijaribu tuone time inakaa kwenda, tunajaribu ku keep time ili ikifika tu saa 7 ikiwezekana, juu tuko na watoto wadogo hapa, tunawarelease waende nyumbani. Bwana asifiwe. Tukue watu wa taratibu, kwa sababu tunasemaga hata kama tungekuwa kwa program ya TV ingebidi tunamaliza on time. Huwezi sema kwa TV umeambiwa ni 40 minutes na unataka kwenda 2 hours, haiwezekani. Ni kumaanisha mambo yako mengi itakuwa imekatwa, kwa sababu utahubiri nusu, nusu nyingine hutasikika, utakuwa uko offline. Amen. Kwa hivyo tujizoeshe mapema. Bwana asifiwe. Ku keep time. Na kwa sababu siku hizi naona, by the way, mumebarikiwa. Naona siku hizi time ya kuingia imeanza kuwa mzuri, nimeanza kufurahia. Bwana asifiwe. At least hatuchelewi kuingia. Sasa naye pia kutoka tutajaribu kabisa.
Tutakuwa tukichelewa kutoka, tutakuwa tukimake sure masaa ya kutoka pia ni mazuri. Bwana asifiwe. Karibu sana. Brother Joshua, ukiwakaribisha waimbaji, naye mimi nipumzike kidogo. Amen.